We inakuhusu nini we? Kwani we nini we? We inakuuma nini we? Basi fanya yako. We fanya yako. Basi fanya yako. Fanya yako.
E bwana, hatari.
Yap, bwana, mambo vipi? Hii ni Togolay12 TV, kwa majina naitwa Golden Taxino, official wananiita Mr. Waraza. E bwana, leo niko ndani ya The Vibe, ile mtaa kwa mtaa. Leo nimeingia ndani ya The Vibe katika nyumba yao halisi ambao wao wanaishi na maisha yao kiujumla yako hapa. Tutaenda kufahamu mengi sana kutoka kwa The Vibe, wataenda kutueleza maisha yao yote kiujumla katika sanaa. E bwana, mambo fresh, mambo na harakati.
Poa, anakuaje brother? Kama kawaida. Misha Mungu ana bless.
Bwana, watu wanakufahamu kama nani?
Mwanachi Vibe.
Mwananchi Vibe.
Yeah.
Mwananchi ni nani?
Mwanachi ni msanii ambaye anakalisha kundi la The Vibe.
Kisha kundi za Vibe. Mwananchi, unafanya ngoma gani au ni msanii wa aina gani?
Yaani mimi ni msanii wa Bongo Flava. Ngoma zangu ambazo nafanya ni za kubenga. Yaani ukiniona Mwanachi ujue umemwona The Vibe. Yaani sisi watatu ambao tunatuona hapa tunafanya kundi. Yeah, kundi moja. Kwa hiyo mimi kama mimi utajua kwa Mwanachi, lakini pia kwenye kundi The Vibe.
Bwana, acha kwanza niwafahamu wengine afu then tutakuja kwenye masuala ya maswali. Bwana, mambo
Kama kawa.
anasema.
Mungu ana bless mwana.
Harakati.
Kabisa, Mungu ana bless.
Bwana, watu wanakufahamu kama nani?
Watu wananifahamu kama Nice Boy Vibe.
Nice Boy Vibe. Hivi umefikiria nini mpaka kujiita Nice?
Nice ni kitu kizuri, huwa mara nyingi sana nafanyaga kitu kizuri na kinakuwa kizuri kweli. Kwa hiyo jina la Nice limekuwa kama lina baraka kwangu. Kwa hiyo nikifanyaga kitu huwaga nice, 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 nice mpaka mwisho. Kwa hiyo hivyo yani ndio maana yakawa nice.
Sawa, shukrani, tutarudi. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa fresh kabisa.
Mambo anasema. Harakati zinasema.
Da, tunamshukuru Mungu kwa wananifahamu kama ABK Vibe.
Bwana, wanakufahamu kama nani? BK Vibe.
Yap.
Ya BK unapo unafahamika kama msanii ndani ya
Ya kabisa ni moja ya The Vibe.
Bwana, sasa hivi tunatazama muziki wenu wa kama kundi, labda katika peji za Insta tunaona comment nyingi ambazo zinakuja zinasema kwamba mnafananishwa na wanamuziki mbalimbali, labda kundi gani ambao nyinyi mnafahamu labda mnaofanana?
Mara nyingi wengi sana wanapenda sana kutufanisha na Mabantu.
Kwa nini Mabantu?
Kwa sababu Tanzania sasa hivi kuna makundi mengi, ila linalofanya vizuri ni kundi moja, ni Mabantu. Kwa hiyo sisi na tunavotishia hivi, kwa watu wengi wanatufananisha kwa sababu hakuna pressure pale kwa Mabantu. Kwa hiyo sisi tunaonekana tunafanya kitu kikubwa sana, japokuwa hatujajulikana sana, lakini tunafanya kitu kikubwa, ndio maana wanatupambanisha sana.
Wewe unadhani Mabantu mnawaweza?
Ni watu wa kawaida tu kwa sababu mpaka baadhi ya mashabiki wanakufananisha na watu fulani, unajua kuna kitu wamekiona kwenu. Ya kabisa, ukiangalia sasa sisi kwenye soko hatupo muda mrefu. Tuna miezi kama mitatu, sijui miezi mingapi. Kwa hiyo Mabantu ni watu wa kawaida. Sisi tunawaweza fresh. Kikubwa ni kufanya kazi kali tuna wao. Wajitahidi kwamba wajue kuna watu fulani wanakuja. Tupo.
Bwana, The Vibe kama The Vibe sasa hivi inafahamika, lakini hatujafahamu kama The Vibe mna uongozi ama mna management mpaka sasa.
Tunamshukuru Mungu tuna uongozi.
Uongozi.
Yeah, tuna management.
Kwa ina maana mtu akitaka kufanya kazi na The Vibe lazima aonekane aonane na kiongozi.
Yeah, lazima akutane na bosi wetu, aongee naye. Wakishakubaliana hapo ndo ataongea na sisi.
Bwana, kitu ambacho kimenistaajabisha zaidi kufika kwenu hapa, tumeona kuna studio, home studio. Sasa sijui ni mikwala ama mnatisha ama kwamba ndo mnajua ama vipi?
Hamna, kila kitu ni mipangilio ambayo mnaweka baina ya management, kwa sababu wasanii wengi wapo lakini hawajabahatika kitu kama hiki. Kwetu sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo sio mikwala, kwa sababu msanii nyumbani kwake studio. Kwa hiyo mpaka inakuja nyumbani tukipata kitu huwa tunakiweka, sababu sisi ndo bidhaa yetu. Yeah.
Ingine huwaga mara nyingi kila tukilala tukiamka tunapata idea mpya. Kila tukilala tukiamka tunapata idea mpya. Kwa hiyo tukaona bora tuwe na studio, tuwe na magoma mengi. Unajua zile kuna ngoma kama 200 hivi.
Sasa mimi naona wote ni wasanii. Sasa producer ni nani ama nyie kati yenu nyie pia kuna maproducer?
Kati yetu sisi wote ni wasanii, ila producer yetu ambaye leo produce ngoma zetu zote anaitwa Ewa Alama Voice. Huyo ndo producer ambaye tunaye hapa na ndo tunakesha naye, ndo tunaumiza naye vichwa, tunatengeza ngoma kali kila siku.
Na mpaka sasa mna ngoma ngapi?
Ngoma kwa ndani zipo nyingi, ila tumeachia ngoma 4 au 5 hivi. Lakini ndani zipo nyingi sana kali. Kama unavyoona, umekuja umekuta tunafanya kazi hapa.
Uhakika.
Ya, uhakika kabisa.
Mimi nataka nikiondoka baada ya kipindi nisikie kazi kabisa, hata moja kipindi.
Zipo, siwaze.
Bwana, sasa hivi tunatazama mziki wa Bongo Flava sasa hivi umekuwa ni mziki kikubwa, mziki mkubwa sana ambao watu wengi wanajivunia na wanapata kipato kikubwa sana kupitia mziki huo. Wewe unalihakikishia vipi ndani ya jamii?
Mimi mwenyewe hadi sasa hivi japo sina muda mrefu sana, lakini hilo swala nimelithibitisha, nimehakikisha kabisa, kwa sababu kuna mafanikio ambayo nimeshaanza kuyaona. Kwa hiyo kwa mafanikio ambayo machache madogo ambayo nimeyapata kuyaona sasa hivi, limeniaminisha hilo swala, kumbe kuna faida kubwa sana ukiwa unafanya muziki.
Ndoto zenu kama Mabantu mnataka mfike wapi ama mfanye kazi na msanii gani?
Bwana, sisi kwa upande wetu sisi The Vibe hatuchagui msanii. Sisi tunataka kitu bora tu siku zote. Hatuna mtu ambaye tumwekea limit tutafanya naye. Ukiwa bora basi kwetu sisi ni bora. Hauna mtu ambaye tutambagua tunataka fanya na huyu na huyu, hapana. Sisi kwetu tunaangalia quality yako na ubora wako ambao unao ndio tutafanya kazi na sisi. Hiko ndio kigezo chetu kikubwa.
Sasa gharama iliyohusisha kiujumla mpaka The Vibe mkatimiza kuwepo na studio ya nyumbani mlitumia kama kiasi gani?
Kiukweli hiyo ni gharama anajua meneja wetu. Kwa hiyo si ni watu tu wa kuletewa vifaa, tunataka kifaa fulani anatuletea meneja, kwa hiyo hatuwezi kujua gharama shilingi ngapi, lakini kama unavyojua hamna studio ya 300,000, hamna studio ya milioni 3. Ukiona studio kama imekamilika hapo kuanzia milioni 8 kuendelea. Yeah, kwa ni hivyo.
Mimi blaza naamini umesoma.
Yeah.
Sio umeshia kidato gani au umeshia darasa ngapi?
Nimeishia form 3.
Hii tunaona wasanii wengi wananyonywa kwa mikataba ambayo haieleweki, mikataba lugha ya kigeni. Sasa nyie mnasema mna management kwenye swala la mikataba, hamuoni kama mnanyonywa?
Kiukweli bwana, mimi namshukuru Mungu, mimi kama mimi sijui labda wasanii wengine, lakini sisi management yetu ina yani haitunyonyi kifupi, haki sawa kwa wote, lakini pia inatulea kama familia yani. Yani sio kama mtu na bosi wake, japo ni mtu na bosi wake, lakini tunaishi kama familia, anatufanya kama wadogo zake. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo. Kwa hiyo hata mkataba wetu katuwekea vizuri vizuri sana. Yaani mtu ukisema ugombane naye au utoke au useme sijui nanyonywa utangaze, utaonekana wewe mpumbavu na akili. Mkataba wetu uko vizuri, hatunyonywi kabisa.
Sasa mimi naona mara nyingi posti zako ukiwa una posti Instagram, una posti wapi, naona posti nyingi sana unakuwa una posti umevaa kitambaa, labda unaiga pigo za nani?
Hamna, hii ni icon yangu ambayo najaribu kuitengeneza kwa sababu kila mtu ana kitu chake official. Kwa hiyo ukimwona msanii fulani ana kitu chake, akifanya yule fulani, kwa hiyo na mimi najaribu kutengeneza icon yangu bwana, ukiona hivi ujue fulani. Kwa hiyo iko kitu ambacho najaribu kufanya.
Mimi natazama sasa hivi naamini kwamba utakuwa na role model. Role model wako labda hapa Tanzania ama nje ya Tanzania ni nani?
Kwa kweli kwa hapa Tanzania hapana sina, ila ninao mbele. Burna Boy ni mtu ambaye namfuatilia sana. Burna Boy. Ya, na namshukuru Mungu role model wangu sasa hivi amechukua tuzo.
Kwa nini asiwe mmoja?
Unajua kila mtu ana ubinafsi wake, na isitoshe kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi navihitaji labda pengine Mondi hana. Kuna vitu ambavyo mimi navihitaji anavyo Burna Boy. So Burna Boy ndo mtu ambaye alinivutia na kwa kweli yani ndo role model wangu. Kwa naamini kuwa role model wangu aniangushi.
Mimi nataka niulize swali moja tu ambalo la kiufupi kiujumla ndani ya The Vibe kwamba sasa hivi tunatazama kwamba kisanaa labda msanii kama msanii wewe umekamilika lazima uwe na simu kubwa, ina uhakika?
Sasa hivi blaza, muziki upo kwenye simu. Kwa hiyo usipokuwa na simu una kitochi utafanyaje? Labda kuna kitu kipya kuna kipo labda kina trend Instagram, wewe hujui, unapigiwa simu tu unaenda kuazima simu, unafeli. Lazima uwe na simu kubwa sasa hivi. Ngoja niangalie hivi, nataka ni post, umeposti. Nataka nifanye hivi, kila kitu muziki sasa hivi kwa Instagram. Sasa Instagram huwezi kuingia na kitochi blaza. Lazima uwe na smartphone.
Sasa mimi naamini kwamba unafahamu mashuga mami.
Yeah, nafahamu.
Sugar mami naamini ndo wanaopoteza vijana kwenye mziki wa sanaa.
Kwangu mimi siliamini hilo kwa sababu kila mtu ana akili zake na fikra zake ambazo anazifikiria. Yeah.
Sasa wewe huna hela afu sugar mami anataka kulea, utakataa?
Inategemeana itakuwaje kuwaje hapo mzee.
Ndio
Mimi naamini kila mtu ana serikali yake kichwani na ana mipango yake ya kuipangilia vizuri ili aende. Hamna mtu anayetaka kufeli bro. Ila ukipangilia vitu vyako vizuri basi hakuna kitu ambacho kitakubabaisha siku zote. Kwa hiyo lazima upange hata kama ndo una sugar mami. Sisi nimekutaka bwana. Kwa hiyo lazima ulipangie mambo yako unayohitaji kuyafanya. Kwa hiyo ni fursa mzee.
Kwa nini wasanii wanatumia vileo kabla ya kupanda juu ya stage kuperform?
Kwa nini?
Wasanii wanatumia vileo ama wanatumia labda kunywa pombe kabla hajapanda kuperform, kwamba inajenga kitu gani?
Naweza kusema kwa asilimia, kwa sababu kuna wengine ambao watumii, lakini pia kwa wale ambao wanaotumia inaangalika wamejizoesha vipi, kwa sababu kuna kama mfano kuna wasanii hapa Bongo tunao wengi, mtu hawezi kurekodi bila kulewa. Kwa hiyo wengi wao wameshajizoesha. Kwa hiyo kama ulikuwa na background hiyo, basi hata mbele unapoenda hauwezi kufanya kitu mpaka utumie. Lakini binafsi siwezi kutumia.
Stage ya mwisho mimi nilikuona ulitumia.
Hapana, sio si asije kama maji safi.
Au nikukumbusha? Mimi nakukumbusha.
Nikumbushe sawa, nikumbushe.
Ilikuwa show ya Memes Clouds, nilikuona umepiga kilevi.
Oh, memes nakumbuka kama nilimshikia brother hivi. Nilimshikia mara moja.
Au kumshikia. Bwana, asante sana bwana, hii ni Togolay bwana. Nataka nipate kitu kidogo ambacho kitatoka kwenu, kitu cha ladha ambacho watu wengi wataenjoy na kufurahia. Tunataka tusikie ngoma yenu hata moja, angalau jamii ambayo inatutazama sasa hivi waone kile kitu kitamu ambacho kinatoka kwenu nyinyi, waamini kwamba kweli The Vibe na kweli ni hawa wanafananishwa na Mabantu. Nipeni kitu kidogo, kitu cha ladha nikisikie.
Okay. Hata kama hunite mshamba, demu wangu anadanga danga, hata kama nalipa alipopanga, eti ananichuna mafalanga.
Pisi yangu ajui kujichubua, abebwi sinapuviuaua, na tena ajui kujipodoa, na kwanza uzuri unachangia.
Mapepe mapepe, eti demu wangu mapepe, mara kicheche kicheche, eti demu wangu kicheche.
Kwani we nini we?
Nini we?
We nini?
We
Na kuhusu nini we?
Inakuhusu we
kuhusu nini we?
Kwani we nini we?
nini we?
We nini we?
We inakuuma nini we?
Basi fanya yako.
Bwana, asante sana. Mimi najua wapo ambao wanaamini kipaji chenu na wengine sasa wanaweza wakasema bwana, studio iliyokopo hapa ni Boshen. Bwana, nigongee ngoma moja tu isikike hapa. Wanaweza kusema bwana, kitu kilichoko hapa Boshen bwana. Bwana, mnaona?
We inakuhusu nini we? Kwani we nini we?
Kwani we nini we?
We inakuuma nini we?
We
Basi fanya yako,
we
fanya yako.